Jonathan Sowah almaarufu Simba Mweusi, Black Lion. Kwanza ushawahi kuona Black Lion? Ushawahi kuona simba mweusi duniani?
Nadra.
So nadra, hujawahi kuona wake. Huo ujangili wake ni anapokuwa uwanjani kwenye dakika 90. Huyo ndiyo Jonathan Sowah. Angekuwa ni mnyama Jonathan Sowah, basi hakuna pori lolote anaweza kuishi zaidi ya msitu wa Amazon ambao uko Brazil. Kwanza ninayo furaha kubwa sana mimi binafsi na wanasimba kwa ujumla wanayo furaha kubwa sana, na niko hapa kuthibitisha kwamba tumefanikisha dili la kumpata Jonathan Sowah ya kuwa mchezaji halali wa Simba Sports Club. Nasema tunayo furaha kubwa kwa sababu tumepata mchezaji wa kiwango cha hali ya juu mno. Na diriki kusema ya kwamba kwa miaka hivi karibuni hatujakuwa na mchezaji wa kaliba ya Jonathan Sowah. Kwa miaka hivi karibuni hatujapata dude kama Jonathan Sowah. Jonathan Sowah ni kiumbe cha ajabu cha kutisha kweli kweli. Jonathan Sowah ni binadamu katili kweli kweli, ni jangili. Jonathan Sowah ni mtu mbaya vibaya mno. Kama ni namba kwa wale masela ambao wanaishi kwa kupeana namba, basi Jonathan Sowah ndio ile namba mbaya kweli kweli, 26.
Iliyoshindikana
Yani ile ikitoa hivi mali hairudi, ni inna lillahi au Bwana ametoa.
hairudi.
Huyo ndio Jonathan Sowah. Sasa hayo sio kwenye maisha ya nje, huo ukatili wake, huo 26 namba, huo umtumbadi wake, huo ujangili wake ni anapokuwa uwanjani kwenye dakika 90. Huyo ndio Jonathan Sowah. Angekuwa ni mnyama Jonathan Sowah, basi hakuna pori lolote anaweza kuishi zaidi ya msitu wa Amazon ambao uko Brazil.
Kaka kweli
Kaka, Jonathan Sowah ni mtu hatari vibaya mno.
sikuwa mnyonge kama mtu wa kanisani au msikitini. Kaka kweli maneno hayo unatupa
Namjua, nimemfuatilia, ninamfahamu vibaya mno ni mtu wa aina gani Jonathan Sowah. Jonathan Sowah ni aina ya mtu ambaye tulikuwa tunamhitaji sana kwenye timu yetu. Jonathan Sowah ni mchezaji ambaye tulikuwa tunahitaji huduma yake pale mbele. Unahitaji mshambuliaji wa namna ile ili uweze kufanya vizuri hasa kwenye michuano ya kimataifa. Mchezaji ambaye atawafanya mabeki wa timu pinzani hata kamba ya kiatu ikifunguka aone tabu kufunga, kwa sababu anajua muda wowote Jonathan atanifanya vibaya. Unahitaji mchezaji wa namna hiyo. Nakumbuka Simba tumelitolea macho kombe la Afrika msimu huu. Sasa lazima upate mashine aina ya Jonathan Sowah. Jonathan Sowah almaarufu Simba Mweusi, Black Lion. Kwanza ushawahi kuona Black Lion? Ushawahi kuona simba mweusi duniani?
nadra.
So nadra, hujawahi kuona simba mweusi.
Yupo kumbe.
Kwa mara ya kwanza tunamleta duniani Simba Sports Club ni Jonathan Sowah. Ametua unyamani. Sasa Jonathan Sowah
Semaje mmoja kwanza. Mbona yani leo unaongea kwa msisitizo, yani msisitizo.
sasa huwezi kumzungumzia Jonathan Sowah. Jonathan Sowah unapomzungumzia mwenyewe unatakiwa ushupae kweli kweli kaka. Lile ni dude.
Sawa.
Lile ni jitu la kutisha kweli kweli. Tumempata huyo kiumbe Jonathan Sowah, anakuja kwenye timu yetu ya Simba Sports Club kwa ajili ya kuongeza makali. Tulikuwa tunamfuatilia tangu akiwa kwenye klabu yake ya Singida Black Stars, na mimi kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza Singida kwa kutupa Jonathan Sowah, na nafahamu walikuwa wanahitaji sana huduma yake, lakini wamemwachia kijana aje kwenye Kwenye ubaya ubwela. Na nichukue nafasi hii kumpongeza mlezi wa klabu ya Singida Dr. Mwigulu Nchemba kwa uamuzi wake baada ya kuzungumza na rais wa klabu ya Simba na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji, wakafikia makubaliano wa kumleta Jonathan Sowah. Na tunampongeza vile vile Jonathan Mohamed Dewji kwa kuona jicho lake na kuona yule mtu ananifaa ndani ya Simba Sports Club. Na mimi nikwambie Sowah ni pendekezo namba 1 kwenye eneo la ushambuliaji la Mwalimu Fadlu. Ukirejea baada ya mechi yetu na wao pale KMC, baada ya kuwanyoa goli moja, mwalimu alimfuata Sowah na kwenda kuzungumza, na hakuwa peke yake Mwalimu Fadlu na wasaidizi wake. Ni kwa namna gani alivutiwa na huyo mshambuliaji, na akamweleza rais wa klabu ya Simba, na rais wa klabu ya Simba akazungumza na mlezi wa klabu ya Singida, wakafikia makubaliano. Kijana amekuja unyamani. Na mimi nikwambie tu, Sowah amekuja kwenye maisha anayostahili kuyapata.
Kwa nini?
Kwanza atapata fedha nyingi la kwanza, lakini atapata heshima kubwa Afrika, na tatu atapata mafanikio makubwa Afrika hii. Hii ndio timu ambayo inaweza ikamkuza mtu kwa namna yeyote ile, na hii timu atafunga sana kwa uwezo aliokuwa nao na ubora aliokuwa nao. Simba Sports atafunga sana. Simba tulikuwa tunamhitaji Sowah, yani bila kungatangata maneno, Simba tulikuwa tunamhitaji Sowah, tulikuwa tunahitaji huduma yake Sowah, na tumeipata. Vuta picha kwenye timu ambayo una mabeki, una viungo wazuri, una namba 10 mzuri, una mawinga mazuri. Sowah atafunga mpaka utamkataza, acha kufunga, tumechoka kushangilia magoli yako Jonathan Sowah. Usicheke, usicheke Tobi. Sasa huyo mtu kusema kweli ametukonga nyoyo kwa kiasi kikubwa sana, na sisi tunamkaribisha kwenye klabu yetu, na nikikwambia Sowah amekuja Tanzania na private jet, huwezi kuniamini.
Amekuja na private jet, kwani Ghana hakuna ndege zinazounganisha mpaka kufika Bongo?
Maisha luxury tu.
Imekuwaje? Si ndio tuambie.
Amekuja na private jet kaka.
Ila hiyo katoa nani? Ila imetoka wapi?
Dunia hii.
Kweli?
Amekuja na private jet, ndege ya kukodi kutoka Ghana mpaka Dar es Salaam, Akiwa na familia yake na ndugu zake na dada yake, wamekuja mpaka hapa, wana enjoy maisha.
Akiwa mwenyewe na familia yake. Bwana, sio mchezo kweli kaka, nimekubali. Hapo nimekubali kaka.
Kaka, Simba hii. Kwa hiyo Jona ametua Simba, na nadhani ni katika usajili bora sana ambao tumeufanya. Ukiachilia mbali ubora aliokuwa nao Sowah, lakini experience yake kwenye ligi ya Tanzania ni kitu ambacho tunakihitaji sana. Tayari ameshakuwa hapa kwa takriban miezi 6. Kwa hiyo anayejua vizuri ligi ya Tanzania, anawajua mabeki wa Tanzania. Hivi sasa ukimuuliza timu gani na mabeki wagumu, Sowah atakwambia timu fulani na mabeki wagumu. Kwa hiyo anafanya kazi kukabiliana na hao mabeki wagumu. Anaujua uwanja wa Liti. Uzoefu wake ligi ya Tanzania ndio kitu ambacho pia tulikuwa tunakihitaji sana. Tukisema twende Liti Singida anapajua. Tukisema twende Lake Tanganyika Kigoma anapajua. Tukisema tunakwenda Ruangwa anapajua. Kwa hiyo tayari ule uzoefu wake ni msaada mkubwa sana kwetu.